Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona hii ni video ambayo Rachel kaweza kumalizia kuhusiana na issue nzima ya Mange Kimambi pamoja na Niffer. Rachel Dangwa ambaye yuko zake huko Europe lakini ni Mbongo, ameweza kulivalia njuga kweli kweli swala la Mange Kimambi pamoja na Niffer. Toa matusi mazito kwenda kwa Mange Kimambi, ametukana kweli kweli, na hii yote ni kwa sababu Mange Kimambi kamwanika Niffer kuwa Niffer bwana na yule mwanaume wake hawatafika popote. Jamaa akipata pesa tu anaondoka, kwa sababu Niffer akaweza kumfungulia jamaa duka. Niffer akaweza ndo anayemlisha, anamvisha na kila kitu, jamaa hana mbele wala nyuma. So Mange Kimambi anasema jamaa akishapata tu kipunga pesa anachapa mwendo, ataondoka na Niffer atabaki peke yake analialia. Unaona bwana. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi na nini. Sasa huyu Rachel amekuja na kumvaa kweli kweli Mange Kimambi. Tumsikilize.
Mange, wewe ni dada wa matahira. Yaani ukisikia kama kuna mtu anayekuita dada, wewe ni dada wa matahira. Wewe ni maiti unayotembea umekufa kwa magonjwa ulionayo. Una magonjwa mpaka shetani aliyetupa duniani hapa anakuzomea. Eti dada we, mimi ndio queen wa taifa bwana. Niffer ndio dada wa taifa. Niffer ndio dada wa taifa. Sio hicho kinyago cha mpapule nyamazani kustiri. Halina mbele wala nyuma, eti dada wa taifa. Dada wa taifa, dada wa matahira. Mange ni dada wa matahira. Ana kitu gani cha kuinspire nyie? Dada wa matahira huyo. Mama yenu mzazi. Ana kitu gani cha kuinspire nyie? Yaani eti mnaogopa kisa matusi matusi, watu tumetukana toka tumboni mwa mama zetu. Sasa wote ile atatuambia nini? Shetani atatuambia nini? Mwene wigi moja, chawa zinamuwasha, hana mbele wala nyuma. Kaiyo. Mange, funga kaburi lako haraka sana. Funga kaburi lako haraka sana na umuombe Niffer msamaha. Ninasema tena, umuombe Niffer na mume wake msamaha mwanangu haraka iwezekanavyo. Usikimbie. Yaani katika watu ambao unaonaga ni sisimizi, ni kinyesi. Yaani wewe tukikwambia ni kinyesi cha Niffer, wewe ni kinyesi cha Niffer, tena kinyesi kile cha mwisho. Yaani yeye namba yako anakualisha, wanakuflash kama ulivyobakia mifupa. Una nini? Una kitu gani? Una kitu gani cha kuminspire anybody? Zaidi una inspire watu kutukana tu kwenye nani EP yako, kupost. Ndivyo ni vitu unavyo inspire. Watajifunza nini kutoka kwako Mange? Watu wakiangalia Niffer anapofanya wanajifunza business. Tufanyeje Niffer tufike hapo ulipo na bado anaendelea kwenda. Wewe watajifunza nini? Kwenye EP yako chukua ambapo babako alikuwa anafiginywa kule Kigoma, upost kwenye EP yako watu waangalie. Kwa nini unapost watu wengine wakati unananiza babako? Halafu wakati babako anakukidakida ukamzalia mpaka mtoto uposti. Waambie huyu ndio mtoto nileza na babangu, waambie. Huyo mwanao Boke umezaa na babako. Unasema nini? Yaani una laana zote, una kitu gani cha kujifunza wewe? Kama sio shetani wa mwisho, kitu gani cha kujifunza? Mtanzania akisema kwanza anajifunza kwa Mange. Na ambao wanakusupport wote ni mataira, ni maiti wanaotembea. Kichwani hamna kitu. Mange huyo ni mavi. Yaani kwangu Mange ni kama, yani ni kama niseme kitu gani? Makamasi mvuna kemu natupa kule. Ana nini? Pumbavu zenu kabisa mnaomsupport. My friends na wapende nyinyi ndio mabosi zangu. Naombeni muendelee kusupport Niffer kwa kwenda mbele. Acheni na wewe malaya mchafu. Mange wewe ni dada wa matahira. Yaani ukisikia kama kuna mtu anayekuita dada, wewe ni dada wa matahira. Wewe ni maiti unayotembea umekufa kwa magonjwa ulionayo. Una magonjwa mpaka shetani aliyetupa duniani hapa anakuzomea. Eti dada we, mimi ndio queen wa taifa bwana. Niffer ndio dada wa taifa. Niffer ndio dada wa taifa. Sio hicho kinyago cha mpapule nyamazani kustiri. Halina mbele wala nyuma, eti dada wa taifa. Dada wa taifa, dada wa matahira. Mange ni dada wa matahira. Ana kitu gani cha kuinspire nyie? Dada wa matahira huyo. Mama yenu mzazi. Ana kitu gani cha kuinspire nyie?
Yaani eti mnaogopa kisa matusi matusi, watu tumetukana toka tumboni mwa mama zetu. Sasa wote ile atatuambia nini? Shetani atatuambia nini? Mwenye wigi moja, chawa zinamuwasha, hana mbele wala nyuma. Kaiya. Mange, funga kaburi lako haraka sana. Funga kaburi lako haraka sana na umuombe Niffer msamaha. Ninasema tena, umuombe Niffer na mume wake msamaha mwanangu, haraka iwezekanavyo. Usikimbie. Yaani katika watu ambao unaonaga ni sisimizi, ni kinyesi. Yaani wewe tukikwambia ni kinyesi cha Niffer, wewe ni kinyesi cha Niffer, tena kinyesi kile cha mwisho. Yaani yeye namba yako anakualisha, wanakuflash kama ulivyobakia mifupa. Una nini? Una kitu gani? Una kitu gani cha kuminspire anybody? Zaidi una inspire watu kutukana tu kwenye nani EP yako, kupost. Ndivyo ni vitu unavyo inspire. Watajifunza nini kutoka kwako Mange? Watu wakiangalia Niffer anapofanya wanajifunza business. Tufanyeje Niffer tufike hapo ulipo na bado anaendelea kwenda? Wewe watajifunza nini? Kwenye EP yako chukua ambapo babako alikuwa anafiginywa kule Kigoma, upost kwenye EP yako watu waangalie. Kwa nini unapost watu wengine wakati unananiza babako? Halafu wakati babako anakukidakida ukamzalia mpaka mtoto uposti. Waambie huyu ndio mtoto nileza na babangu, waambie huyo mwanao Boke umezaa na babako. Unasema nini? Yaani una laana zote, una kitu gani cha kujifunza wewe? Kama sio shetani wa mwisho, kitu gani cha kujifunza? Mtanzania akisema kwanza anajifunza kwa Mange. Na ambao wanakusupport wote ni mataira, ni maiti wanaotembea. Kichwani hamna kitu. Mange, Mange huyo ni mavi. Yaani kwangu Mange ni kama, yani ni kama niseme kitu gani? Makamasi mvuna kemu natupa kule. Ana nini? Pumbavu zenu kabisa mnaomsupport. My friends na wapende nyinyi ndio mabosi zangu. Naombeni muendelee kusupport Niffer kwa kwenda mbele. Acheni na wewe malaya mchafu.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.